Lile povu kuruka likapotea. Wa amma ma yanfa'u nas fayamkuthu fil ardh, hawa ndio watakao kunufaisha kama tumeshuhudia. Alhamdulillah, kullum balagh ma tamanna. Jalsa kubwa sana, adhim kabisa. Hadharu sharifa, hadharu rijal alfuhul. Bila shaka mtume yuko na sisi, wenye maulidi wako na sisi, na arwah mbalimbali ziko na sisi, kwa sababu hizi ni ardhi, hapa ni mahali atajwapo mtume. Na hakika ya kusemwa ni mengi, lakini yatosha kutuonesha faida ya maulidi. Walbaladu tayyib yakhruju nabatuhu biidhni rabbih, ardhi mzuri huzazi zuri. Maulidi ndo alozaa zote hizi. Walladhi khabutha la yakhruju illa nakida, zile ardhi ambayo kwamba ni mbovu hutoa waovu kama tuwaonao, kama tuwasikie zao, lakini Mwenyezi Mungu atatudumisha na mtume. Hakuna kitu mtume alikipenda kama kuwapenda masahaba zake. Ilikuwa ni kitu kikubwa sana. Mtume katika Bi'r Maun, masahaba maqurai wasomi walipouawa ni kwa sababu ni wasomi. Kwa hivyo mtume ilikuwa akiwapenda wasomi. Walipouawa masahaba, walipokuja kutukuliwa kwa ndia ya uhadazi, kwa kisa kirefu, lakini kwa kuwa mtume alivyosikitika, hakuna namna alivyosikitika kama wakati wa Bi'ri Maun. Anas asema, na ami yake ni mmoja aliyotukuliwa, tulimuona mtume amehuzunika sana. Na hii ndio hali ya mtume. Mtume alihuzunika sana alipokuwa Uthman bin Affan ametoka habari baada ya Hudaibia kwamba Uthman ameuawa, akasema hadha yadu Uthman, hunu ndio mkono wa Uthman. Au bai mwenye kubai, wakabai watu kwa sababu ya mtu wake. Mtume alikuwa akizunguka kwa Alu Yasir walivyokuwa wakiteswa, wakichomwa moto, akiwaambia isbiru ala Yasir inna mau'idakumul janna. Yale ndio mapenzi aliyokuwa nayo. Alikuwa na mapenzi mpaka kwa watu walomkosea yeye, watu waliosababisha vifo 70 wakati wa Uhud, watu ambao kwamba wamewekwa na mtume wakakhalifu amri ya mtume. Mtume akawasikitikia watu kama wale ambao kwa international law ya wakati wowote watu kama wale ni treason, huuawa, lakini yeye akawasikitikia, hata kuzungumza nao, hata kuwakejeli, hata mpaka Mwenyezi Mungu akamwambia fabima rahmatin minallahi linta lahum. Imeanza kwa jari kuonesha kwamba hii neema ni ya kupita upeo, hii ruhma yako ya kupita upeo. Mwenyezi Mungu amstaajabia yale mapenzi aliyokuwa nayo juu ya Hamza, yale mapenzi aliyokuwa nayo juu ya Musa ibn Umair, mapenzi aliyokuwa nayo kwa Ansar. Ikawa yeye hata habari, hata kuwakemea, hata habari hakuna. Na hii ndio hali ya mtume. Leo Waislamu watindwa, Waislamu waonewa, majumba wavundiwa, risasi za teremka siku zote mutawalia. Watu wataka kuwaombea Mungu, kuna watu wengine wakwambia hiyo ni bid'a, msifanye.
Man lam yahtamma bi amri almuslimina falaysa minna. Vipi watu Gaza miaka 80 wa mutawalia siku zote wateswa, watu wako kwenye open air prison, wamejengewa ukuta futi 50, ndani hawana chakula, na watakaoleta chakula pia waziwiliwa, madawa hakuna pia yavumiliwa. Jana tu imefungwa kila kitu, moto umekata, internet connection hakuna, watu wababaika, watahayar. Kwa sababu gani? Blinken amekwenda akazungumza na Facebook, akazungumza na Twitter, akazungumza na TikTok, ambia kateni connection. Wao silaha kubwa walionayo, Waislamu walionayo silaha kubwa ni sauti yao. Sauti yetu yatisha, sauti yetu yatisha, ra'yul am yatisha. Kwa sababu kama hii wataka watu wasijulikane wafanya nini. Wao ni waoga, hawana kama mwizi atakuja na una bunduki kumwachia taa atakimbia. Na hawa namna hivyo hivyo, hizi dola kubwa waogopa rayul am, waogopa sauti yako na yangu. Tusinyamaeni kimya. Kila siku, kila baada ya saa moja, wewe ingia kwenye mtandao, rusha ili kuwaayid. Msione kwamba nyinyi hamuna la kufanya, munalo na kufanya. Kisha kuna kitu kingine, tuna dua hapa tutaisoma, dua ambayo kwamba ya Habib Ali al-Habshi. Tuinueni mikono tumwambie Mwenyezi Mungu, wadhununan jamilatan hiya wasilatuna ilaika fala tukhayibna, usituate. Dhana yetu nzuri kwetu kwako wewe ya Rab ni kwamba tuwaseme ndugu zetu walioko Falastini, ardhi takatifu, ardhi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu barakna haulahu, ardhi ambazo kwamba wamezikwa mitume. Ibrahim yuko pale, Zakaria yuko pale, Yahya ameuawa pale. Namna gani mahali ambapo Nabii Isa aliinuka akaja akasema baada ya kutuhumiwa yule mwanamke Maryam, akaja akatamka Ibrahim Isa atani alkitab waja'alani nabiyan waja'alani mubarakan aina ma kunt wa awsani bisalati wa zakati ma dumtu hayya. Hapa ndio mahali penyewe. Ardhi zile ni ardhi takatifu, ni ardhi ambazo kwamba sisi tujifakhiri nayo. Mwenyezi Mungu kwa maulidi haya, Mwenyezi Mungu alete fathi kubwa, na pawa ya dua ni kubwa sana, dua kubwa sana. Mwenyezi Mungu, Mtume alipoomba Badri, fastajaba lahum rabbuhum anni mumidduhum bi alfin min almalaikati murdifin. Mwenyezi akatukua mtanga akahurusha. Wa Mwenyezi Mungu akamwambia, wama ramaita idh ramaita walakin Allah rama, hukutupa ulipotupa ni Mwenyezi Mungu alotupa. Waman nasru illa min indillah, nusra toka kwa Mwenyezi Mungu. Tusiogope tukioneshwa vifaru, tukioneshwa nini, tusiogope, hakuna chochote, nusra yaja. Kwa hivyo Waislamu tukae na Mtume. Mtume anatufundisha, Busiri anatuambia ikiwa mwataka kumjua Mtume basi iangalie Uhud na Badri, iangalie Uhud na Badri namna gani Mtume alipopambana nao. Na sisi, hii ni fundisho kwetu sisi. Damu ya Muislamu haina thamani kwa kafiri. Sisi sote namna moja, ni watu wa moja, na ikiwa kuna tofauti ni tofauti ya furua. Leo kuna watu baadhi muslimina wasema tusiwaombee Mungu Falastini kwa sababu akida yao ni tofauti. Tusiwaombee wa Falastini kwa sababu tauhidi yao si ya uluhia na rububia. Maneno gani ya kipumbavu hayo? Man kutila duna irdhihi fahuwa shahid. Wale wameuawa kwa sababu gani?
Kwa sababu wama naqamu minhum illa an yuminu billahi al-aziz al-hamid, wameuawa kwa sababu ni Waislamu. Tusimameni na Waislamu wale wako kwenye fi maqadi sidqin inda malikin muqtadir, wote wanauawa wale wako peponi. Faida ni kwetu sisi ambapo kwamba tukiwaombea na sisi tutafika mahali walipofika wao. Mwenyezi Mungu awaokoe ndugu zetu walioko Falastini. Mwenyezi Mungu awaongoze Waislamu waione haki. Wa bihadha wassalamu alaikum wal afu minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.